Maana Simba inaonekana kwamba ni timu kubwa, ila inacheza pungufu na inashinda.
Upungufu uko wapi? Tunaona mmecheza wote pamoja.
Si kadi nyekundu. Timu imepewa kadi nyekundu, kila mechi tunapewa kadi nyekundu na tunachukua ushindi.
Sio kama mko vizuri, ndio maana mnapata kadi nyekundu.
Ukiona hivyo tuko vizuri vibaya sana. Kwa hiyo kama mwenendo ndio huu wa kupigwa kadi nyekundu na Simba inashinda, Simba iendelee hivi hivi kupewa kadi nyekundu, Simba ichukue ubingwa.
Ukitazama ile kadi nyekundu ni halali kwa namna ambavyo baadhi ya watu washaanza kuzungumza vibaya comment zao, pia nataka na comment yako.
Kile chombo ni kizuri sana. Kile chombo hakisemi uongo. Hata kama kilichelewa kutoa maamuzi, lakini mwisho wa siku lazima kitoe maamuzi ambayo ni sahihi. Mimi maamuzi ambayo nimeona kwa kutumia kile chombo, mimi nimefurahi sana. Hata kama kile chombo kilikuwa kinatokea upande wako, unaweza kusema kwamba labda ni hali mbaya, lakini kutoka kwa upande mwingine ni swala nzuri sana. Kile chombo TFF, bodi ya ligi wamefanya jambo zuri sana kuleta kile chombo ambacho kinatenda haki. Maana sasa hivi kuna magoli yalikuwa yanafungwa ambayo sio sahihi, lakini sasa hivi tunapata vitu sahihi. Vile vitu ambavyo tulikuwa tunalalamika mwaka jana kwamba kuna watu wanabebwa, kwa kutumia chombo hiki kitatusaidia sana kupata ushindi halali. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana leo, pamoja na kupewa kadi tatu mfululizo, lakini inaonyesha jinsi gani kwamba kile chombo kinatenda haki. Mimi kwenye haki nitasema kwenye haki. Tulistahili leo kupewa kadi nyekundu nyingine. Wachezaji wetu inabidi wao makini, hasa tunapocheza hizi game za kutafuta ubingwa. Game ni ngumu. Kwa hiyo tunapocheza tuwe makini, tusiruhusu kupata kadi nyekundu mara kwa mara, maana ina cost timu. Kuikosti timu sio kwa sababu gani? Timu inakuwa sasa hivi ni mechi ya tatu, kadi tatu za nyekundu. Maana yake kwamba tunakuwa na upungufu. Mwalimu kila siku anaweza kutengeneza mtu mpya ambaye atakuja kurecover sehemu husika. Kwa hiyo hiki chombo kimekuja muda mwafaka, na mimi naunga mkono na sikilaumu, kinafanya kazi yake vizuri sana, na walioleta kile chombo Mungu awatunze sana. Maana haki inatendeka na marefari sasa hivi hakuna ulaumiwi tena. Ulaumiwi kwa sababu chombo ndo kinafanya kazi. Hata yeye atakwambia sio mimi. Hichi kifaa ndo kinatoa maamuzi. Kwa hiyo leo nimeridhika sana maamuzi ya leo yaliyotokea. Na kingine ambacho nimefurahi ni ile neno ambalo nasemaga siku zote, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe sana, Simba bingwa. Ndio kitu ambacho nimekiona sasa hivi. Naona mwelekeo Simba kwenda kuchukua ubingwa.
Simba bingwa.
Kitendo cha Simba kuchukua pointi 9 kanda ya Ziwa ni dalili njema za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu.
Kuna baadhi ya watu washaanza kuzungumza kwamba mlipewa timu ngumu na wapinzani walikuwa timu mchekelea. Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports baada ya tukio la leo kadi nyekundu ya tatu.
Ndo mpira ulivyo. Kila mtu anasema lake. Na mimi naomba kama inawezekana bodi ya ligi watuongezee mkoa mwingine, tusirudi Dar es Salaam. Mechi zote tunapigia away. Ikiwezekana twende Morogoro, tukitoka Morogoro twende Tanga. Tusirudi Dar es Salaam, maana inaonekana sasa hivi tunapocheza mikoani tunakuwa na power zaidi kuliko kucheza Dar es Salaam.
Force number 9 leo ndio imeanza. Dumbia pengine tumsahau moja kwa moja.
Ile first 11 iliyoanza leo ndio first 11 ambayo inabidi ianze siku zote ndani ya Simba. Ni first 11 ambayo siku zote nakupa kitu. Hapo leo nimefurahi mwalimu Kadirei kufanya sabu mpaka dakika za mwisho. Maana first ile ile imecheza mpaka dakika 88. Inaonyesha picha gani? Inaonyesha kwamba mwalimu zile sabu alikuwa anafanya siku za nyuma zilikuwa zinatuathiri sana. Kwa hiyo unaona kagundua kosa lake, na muda unavyozidi kwenda anajua mapungufu ya timu. Kwa hiyo leo kilichotokea kadi nyekundu ndani ya Simba hii ni wachezaji wajifunze. Wajifunze kwamba wanaigharimu timu wanapotoa kadi nyekundu mara kwa mara. Hii leo Mligo tena mechi inayofuata hata kuwepo. Kwa hiyo itabidi mwalimu amtrain mwingine ili aje recover nafasi ya Mligo. Kwa hiyo hii inatupa wakati mgumu sana. Wachezaji wajua wanacheza timu kubwa, Simba Sports Club. Wajua wanacheza timu kubwa. Mambo ya kuleta masiara na kutoa kadi nyekundu inatuathiri sisi Simba. Kwa hiyo ni jambo baya sana ndani ya Simba. Hii ni rekodi ambayo tumeweka, rekodi ambayo sio nzuri. Mechi tatu, kadi nyekundu tatu. Ni rekodi ambayo nahisi itakuwa tumeweka rekodi kwenye CAF na FIFA. Tutakuwa ndio watu wa kwanza.
Zimezoea kutengeneza rekodi.
Tumeweka rekodi nyingine, mechi tatu, kadi nyekundu tatu.
Kadi nyekundu tatu.
Si swala zuri, sio jambo la kuchekewa. Wachezaji inabidi nidhamu iwe juu ili mambo haya yasijirudie tena.
Kumbe nidhamu shida.
Nidhamu ndio shida. Hasa kama mtu anamkwatua eneo la hatari, kadi nyekundu inatoka, si nidhamu. Nidhamu irudi ndani ya timu ili tuweze kuimprove zaidi.
Pengine hao wachezaji ambao wanapata kadi nyekundu na gharimu timu kwa namna fulani.
Wanaigharimu sio padogo, pakubwa. Kama leo Mligo tena inabidi ifanyike kazi ya ziada kumtrain mwingine aje akave ile nafasi. Maana yake ni nini? Maana yake wanatuumiza. Wachezaji wajua wanatuumiza, wanatuumizia timu. Kadi tatu kwa ndani ya wiki moja, ndani ya mechi tatu. Hii ni mbaya sana, ni rekodi ya pekee yetu ambayo tumejiwekea safari.
Yule Chilambo kweli Azam alikuwa anakaa benchi kwa namna ambavyo anacheza.
Na ndio maana Simba ulimuona leo alikuwa anacheza kama kiungo, lakini ni beki. Ni mfumo ambao mwalimu alikuwa anatumia. Ni beki lakini alikuwa anacheza kama kiungo. Alikuwa anaongeza nguvu. Ndio maana timu ilikuwa na power sana, ilikuwa na nguvu. Kwa sababu leo huwezi kuwa na mtu kama Chama kiungo, alafu ukawa na Maema kiungo, ukawa na Mpanzu, ukawa na Ribase, umeona bana, ukawa na Aura, alafu timu yako ikabaki salama.
Sisi Simba hata kama hatuna striker, Simba anakupa ushindi kutokana na mfumo wa mwalimu. Mfumo wa mwalimu ni bora sana. Hata huyu alienda Yanga, nani Selemani, alikuwa mara nyingi sana anaanzia benchi. Maanake mfumo ule ule mwaka jana ndio mwalimu ambaye anaendelea kuutumia. Nashukuru Mungu sana.
Ndio.
Mungu ahimidiwe sana, Mungu ni mkubwa. Tumepata pointi 9 kanda ya Ziwa. Ni jambo la kushukuru sana.
Lakini watu mchungaji wanajaji mabao kwamba mpinzani wako ana goli 7, wewe una goli 6.
Sana sana sana. Ni mwendo mzuri, maanake mimi naongoza ligi mpaka mida hii. Mimi naongoza ligi, Yanga akicheza wiki ijayo ni habari nyingine.
Akishinda
Na akishinda anarudi tena anaongoza ligi. Mimi Yanga namjua. Yanga akicheza kwenye viwanja KMC, kama atacheza KMC, sio atashinda tu, anashinda goli nyingi.
anashinda goli nyingi.
Sababu mimi ninazo kwa nini Yanga anashinda goli nyingi.
Sababu ni zipi?
Kama juzi nilikuwa nakuhadisia, Yanga akicheza KMC wana force magoli mpaka ya mikono.
Ya mikono tena
Wewe mpaka mikono, wewe Yanga wajui. Ya mikono ya visigino mpaka Yanga anapata magoli. Kwa hiyo Yanga akicheza KMC, Jumatatu Yanga anarudi tena kuongoza ligi. Nisikilize mimi ninachokwambia.
nakusikiliza.
Hiki chombo kimekuja kumpunguzia Yanga magoli. Chombo hiki kimempunguzia Yanga nini?
Magoli.
Ndio maana goli siku ile Peter offside. Lakini Peter isingekuwa kile chombo, ile ilikuwa ni goli.
Kumbe
Ndio maana kwamba hiki chombo kimekuja special kwa kupunguzia Yanga magoli. Ila Jumatatu Yanga naona anarudi tena katika eneo lake. Sababu ni nini? Anacheza KMC. Pale KMC napajua pana shida.
shida gani tena?
Yanga shida ipo na kuna kazi nitaenda kuifanya wiki hii pale ndani ya KMC.
Shida gani? Nenda kuomba
Kuna kitu naenda kukifanya pale KMC. Yanga anajiachia mno kwa nini? Wewe angalia mwaka jana. Mwaka jana huyu bwana mdogo na miwani huyu anayemtoa kana kumuuza huyu. Nani?
Starboy.
Esther Boy alikuwa anajiachia sana akiwa KMC. Na Yanga ndio sehemu ambayo ilipata magoli mengi akiwa KMC.
Pengine uwanja ameuzoea.
Sio uwanja umeozea, kuna kitu cha ziada kiko ndani ya Yanga pale. Ndani ya KMC. Hivyo inabidi kifanyie kazi kwa nini Yanga apate magoli mengi kila mechi.
Na nyinyi sio mna uwanja pale Uhuru.
Ule Uhuru afadhali tucheze away, mimi nakwambia.
Maiki zangu nimesahau, ila sauti hapo inaingia vizuri sana.
Wa Uhuru afadhali Simba acheze ugenini kuliko pale Uhuru. Pale Uhuru ni pagumu kuliko unavyofikiria.
Kwa nini ugumu unatokana nini?
Kwanza Simba Day umepaona.
Wewe mwandamizi sana wewe.
Kwani Yanga kwani kakimbia bwana? Kaona pazito ndio maana kakimbia.
Pengine amemkimbia mtani.
Sio mtani kaona pazito kaambia KMC. Hata sisi kuna dalili tukitoka mle. Ule uwanja sio mzuri kwetu sisi na sio rafiki. Ikiwezekana tuendelee kuwa away kuliko kuendelea kucheza pale nani. Kwa nani uwanja wa Uhuru.
Una matumaini gani na mchezo unaofuata na mnakuwa nyumbani hapa Dar es Salaam?
Hizo dalili ya Simba kwenda kuwa bingwa. Dalili ziko hivi. Ukiona siku zote umeenda kanda ya Ziwa, umebeba pointi 9. Umebeba pointi 9, Simba bingwa. Simba bingwa mwaka huu, oh, bado hujaelewa Simba ni bingwa. Ukiona Simba amebeba pointi 9 kanda ya Ziwa, Simba tayari.
Ki?
Asante sana na Mungu aibariki Simba.
Sijachukua wifi leo mimi.